Naam, mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Unaambiwa kwamba kuna huyu mwanadada kama ulikuwa hujaielewa vizuri hiyo story, ni kwamba mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Juju. Huyu Juju bwana ni mke wa muhasibu wa Diamond Platnumz. Kama unavyojua kwamba Don Fumbwe ndiye muhasibu wa Diamond Platnumz na amekuwa akifanya kazi hiyo kwa muda mrefu, yani kwa miaka mingi sana. Yani masuala yote ya kifedha kuhusiana na kampuni za Diamond, Fumbwe ndiye ambaye anahusika na mambo ya mahesabu. Sasa basi, bwana, issue ambayo imetokea ukiachana issue ya kikazi zaidi, mambo ya kiofisi, bwana, kuna mambo personal ya kifamilia ambayo yanamsibu huyu Don Fumbwe na huyu Juju ni mkewe. Umeona bwana eh? Sasa jambo ambalo limemake headline sasa hivi huko mtandaoni ni kwamba huyu mke wa Don Fumbwe amekuja kuzungumza katika mitandao ya kijamii kuhusiana na situation yake yeye na huyo mumewe, jambo ambalo kiukweli limewaacha watu mdomo wazi kama unavyojua. Kama unavyojua kwamba bwana Fumbwe ni moja kati ya wanafamilia wa Wasafi, na obviously watu ambao wako karibu na Diamond bwana huaga wanafuatiliwa sana mambo yao binafsi. So hii issue ya Fumbwe bwana na mkewe kufika mitandaoni ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kweli kweli, na wadau mbalimbali bwana wamevifuatilia kwa karibu. Bwana mke wa Don Fumbwe bwana amekuja kuzungumza mambo mazito ambayo amefanya watu wabaki mdomo wazi. Mwanadada huyo anayefahamika kwa jina hilo la Juju ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba kwenye dunia hii na nimejifunza kuwa amani ya moyo, heshima na upendo vina thamani kuliko kitu chochote. Naona bwana mwanadada ameanza hivyo, anakuambia kwamba kwenye dunia hii nimejifunza kuwa amani ya moyo, heshima na upendo vina thamani kuliko kitu chochote. Then akaendelea kusema kwamba mchague yule anayekuchagua kila siku itwayo leo bila kuishi kwa hofu ya kupoteza chochote. Akaendelea bidada kusema kwamba alhamdulillah kwa yote, nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Mwenzangu amechagua njia yake, basi Allah ambariki, yani Mwenyezi Mungu ambariki, awazidishie kheri na ayafikishe mahusiano yao mbali insha Allah. Mwanadada bwana ameandika hivyo. Sasa hili jambo bwana linaonyesha wazi kwamba kuna sintofahamu imeibuka, kuna ugomvi hapa umetokea kati ya Don Fumbwe na aliyekuwa mkewe au na mke wake. Na hapa moja kwa moja bwana, vitu kama hivi vinaeleweka kabisa kwamba hii inaonyesha dhahiri shahiri sababu ya haya yote kutokea ni issue ya mambo ya uaminifu hapa umeshakosekana katika mapenzi yao. Yani hapa bwana kuna issue za kuchitiana na mwanamke amegundua kwamba anachitiwa, kwa hivyo basi ameamua kuweka vitu bayana mitandaoni kwamba yeye na mwenzie bwana haya mambo yeye amemshinda, ameshindwa kuvumilia, kwa hiyo yuko mbioni kumove on na anamtakia kila laheri mwanaume wake na yeye pia na huyo mtu ambaye amempata mpya bwana, kila laheri juu yao. Huyu mwanadada ameandika hivyo. Akaendelea hapa kusema kwamba mimi sio mke wa mtu tena, nimechagua amani ya moyo wangu na watoto wangu. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Mambo hayo. Kwa hiyo ni wazi kwamba mwanadada bwana ameamua kuweka vitu bayana kwamba yeye sio mke wa mtu tena, yani yeye na Don Fumbwe bwana mambo ya ndoa tena hapa hayapo. Kwa hiyo bwana amechagua mwenyewe awe na amani ya moyo kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo ameamua kumove on. Bwana, so hii habari bwana imemeke headline huko mitandaoni sio kawaida, na hapa bwana nataka nikusomee baadhi ya peji ambazo zimekuja kuripoti pamoja na maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimehappen. Kwa mujibu wa peji mbalimbali, kuna peji hapa ameandika kwamba mrembo Juju ambaye alikuwa ni mke wa muhasibu wa Diamond Platnumz Don Fumbwe ameweka wazi kuwa mahusiano yake yeye na Don Fumbwe yamevunjika. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hii ni kama mara ya pili hivi watu wa Diamond bwana kidogo wamekuwa wakiandamwa na baadhi ya vitu kwa namna moja au nyingine. Kama unakumbuka vizuri, hata Romy Jons naye pia ndoa yake ilitetereka na Sababu ya kuteteleka kwa ndoa ya Romy Jons, wadau walisema kwamba Romy Jons bwana alikuwa hajawahi kupata mke na hajawahi kupata mtoto na mke wake, hivyo basi ameamua move on aoe mwanamke mwingine ili mradi tu kwamba aweze kupata naye mtoto akiwa kwenye ndoa. Sasa hilo jambo bwana watu walilipokea na baadaye tukaona mwanamke wake wakamuomba radhi akarudi kwa Romy Jons. Kwa hiyo Romy Jons sasa hivi ana wake wawili na mke wake wa kwanza ameridhia baada ya sababu kufahamika kwamba ni watoto, hawajawahi kupata watoto tokea walivyoingia kwenye ndoa. Lakini pia vile vile bwana, upande wa pili huku sasa kwa Don Fumbwe ndo kwanza jambo limeanza. Ndo kwanza jambo limeanza bwana kuhusiana na mahusiano yake yeye na mkewe, ndo kwanza yameanza kuvunjika, ni kumekuwepo na hiyo joto kidogo kwenye ndoa yake. Wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation hapa. Kwa mfano hapo bwana, kuna mtu amesema kwamba bwana, mtu awe na Diamond awe na mke, yeye mwenyewe pia ana mke. Kuna mtu amesema hivyo kwamba watu ambao wako karibu na Diamond bwana, kuishi katika ndoa zao ni ngumu, kwa sababu Diamond mwenyewe pia ndoa yake haiwezi, yani hawezi kuwa kwenye ndoa. Diamond sikamuoa Zuchu bwana, inakuwaje tena watu wanajifanya wamejisahaulisha? Haya, mwingine amesema kwamba bwana, hii familia ya Wasafi bwana ni watu wa kiki. Kuna mtu amesema kwamba bwana, huyu dada hawezi akaja kujitangaza hivyo mtandaoni from nowhere, ye mwenyewe atakuwa amepata mpenzi mwingine huyo. Wadau wanakuambia kwamba iwapo kama mwanamke wa Don Fumbwe amekuja kujitangaza mtandaoni kwamba yeye na Don Fumbwe hawapo tena kwenye mahusiano, kwa kawaida ni kwamba wanawake ambao wako na mwanaume ambaye wanampenda au mtu ambaye amezaa naye na familia naye huwaga afanyagi hivyo haraka haraka. Kama huyu dada amefanya hivyo haraka, maana yake na yeye pia itakuwa ameshapata mwanaume mwingine. Haya, kuna mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, sasa huyu dada na yeye pia ameshajifanya maarufu, mara hii ameshaanza kuleta mambo ya mahusiano yake mtandaoni. Watu wamemshangaa huyu bidada kwamba imekuwaje tena ameleta hizi habari mtandaoni. Haya ni mambo ambayo wanafanyaga watu ambao ni mastaa. Huyu dada na yeye pia ni maarufu kwa vile yuko na mtu ambaye ni mhasibu wa mtu maarufu. Watu wamehoji hilo pia. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hawa nimeshawachoka, kesho Ricardo Momo ataenda kuyamaliza, hilo jambo limeisha. Wadau wanakuambia kwamba wameshawazoea Wasafi bwana, uwaga ndoa zao zikivunjika, Ricardo Momo kaka wa Diamond Platnumz uwaga anaenda kusuluhisha kama the way ambavyo alivyosuluhisha kwa Zuchu. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.